Mtu alikuwa anaosha vyombo hapa. Wenyewe. Ashfaina. Ashfaina. Odi, wenyewe. Ashfaina. Ashfaina. Odi. Sasa hapa inabidi nifanye kile nilichokijia. Ni muda wa kumfuatilia yule mkaka, nimjue ni nani, maana mimi simjui. Hodi wenyewe. Ashi. Hodi.
Mimi nina wasiwasi na huyu binti. Huyu ni rafiki mwema kweli huyu. Lakini kwa vile ameshauingia, ngoja si anautaka, nitamfuatilia mpaka nijue ni nani.
Kaka, kati ya wale samaki tuliokuwa tunatafuta nimebahatika kuona samaki mmoja anapoishi.
Wewe, unasema kweli?
Wallahi kaka, mimi sikudanganyi.
Wewe, ulikuwa unanitania ujue.
Nimewaona, nimeona.
Haya, nipeleke, nipeleke, nipeleke.
Ah, twende.
Twende nipeleke.
Ashfaina. Wenyewe. Ashi. Ashfaina. Ashi. Ashfaina.
Sasa wako wapi?
Walikuwepo.
Walikuwepo wako wapi sasa?
Kaka, kweli walikuwepo, mwenyewe nimewaona huku.
Hivi unajua sisi unanipotezea muda sana. Mimi nilikuwa niko ndani kule napanga mipango yangu jinsi gani ya kuwakamata hawa. Na uzembe wote umeufanya wewe ujue. Ah, baki hapa wewe, endelea kuwatafuta.
Na nyesi walikuwepo hapa, sasa wameenda wapi?
Wewe binti vipi?
Shikamoo.
Kinachokufanya uchungulie madirishani mwa watu ni nini?
Amna, nimekuja kumwangalia rafiki yangu Ashfaina.
Ndio uliofundishwa kwenu? Ukienda kwa watu, rafiki yako usipomkuta, uzunguke nyumba uanze kuchungulia madirishani.
Nimegonga sana, naona hajaitikia mtu.
Sasa kama hajaitikia mtu, watu hawapo, ondoke. Lazima uchungulie madirishani. Ndio ulivyofundishwa. Binti, umezoea vyeupe, hivi vyekundu vitakutia doa.
Sasa Nimemkuta.
Unanielewa wewe? Umemkuta. Ulivyokuwa unakuja mbona hukuniambia ninakuja ili umkute? Wewe binti vipi? Sasa nakwambia hivi, wewe. Kumbe wasiwasi niliokuwa nao ni kweli. Kumbe sio rafiki mwema. Sasa nimemshtukia na akiendelea tamnyoosha.
Samaki. Mfuata nini huku duniani? Mbona mzula ovyo?
Kwani mwenyewe si samaki?
Mtoto, mimi ni mtu mzima. Usinivunjie heshima.
Hiyo heshima umeanza kuvunja wewe. Kwa hiyo maana yake unaitwa mtu mzima ovyo.
Pama! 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 Pama!
Na kuuliza umepata faida gani?
Sijapata faida yoyote, ila naombeni mnisamehe tu.
Hivyo unafikiri msamaha unatoka kirahisi rahisi? Msamaha unatoka na adhabu yake. Kwa sasa utaendelea kuwa katika kifungo hiki, lakini tuna sharti moja tu, endapo ukifanya kazi yetu vizuri utatoka kwenye hiki kifungo.
Sawa, mimi nimekubali.
Sasa nakufungulia hii kamba ukaanze kazi yetu rasmi. Endapo ukizingua, tunakurudisha kwenye hiki kifungo.
Sawa, nimeelewa.
Ngombale. Ngombale.
We, nani kakwambia mimi naitwa Ngombale?
Ndugu yako Pama ndo ameniambia jina lako.
Pama? Pama ndo kakwambia?
Mbona umerudi na hema sana? Tatizo nini?
Ile sehemu ulioniagiza nimefika mpaka pale. Sijamkuta yule mdada, lakini cha ajabu nimemwona tu mama huku nyuma kanitokea. Lakini yule mama amenigombeza sana mpaka amenifukuza kwake.
Sasa naona hapa kuna mchezo unaendelea. Wameanza kutumia mbinu nyingi za kujibadilisha badilisha. Hapa ngoja niangalie mbinu nyingine mpya ya kuitumia ili niweze kufanikisha kazi yangu. Sawa.
Sasa tutafanyaje kwa hili?
Hiyo kazi niachie mimi. Wao si wanajaribu upande mwingine.
Basi sawa.
Yaani ungejua huyo Pama ninavyomtafuta. Ninazunguka huku na huku kumtafuta Pama. Sasa hawa waliomkamata Pama.
Na ndio maana niko hapa. Nina ujumbe kwa ajili yako.
Sawa. Nimekuelewa. Lakini waambie mimi ndo Ngombale, aka Lama. Lakini hapa sio sehemu sahihi ya kuongelea mimi. Nitakupeleka sehemu sahihi. Umeelewa?
Sawa.
Sawa.
Ndunye, unamsikia anavyozungumza?
Nimemsikia.
Wewe, kwa nini unamkimbia mtu mwenyewe ana nguvu?
Naombeni tu mnisamehe, sitorudia tena.
Na ukirudia
mtanifanya tu kitu chochote mnachokiweza.
Chaka Chaka, umemsikia huyu?
Ndiyo, nimemsikia. Ukirudia tutakuja kukupatia kazi ngumu ambayo hujawahi kupatiwa. Si umetuelewa? Tunakupa kazi unafanya kwa mawenge mawenge. Hatupendi dharau sisi. Ndunye, kama nilivyokuambia, akileta uzembe tumuongezee adhabu.
We dada, usipofanya kazi yetu tutakubadilisha kuwa kunguru.
Nadhani ametusikia.
Mimi na wewe tuliahidiana kuhusu kufanya kazi na sio kumleta mtu yoyote pangoni. Unaweza ukaniambia ilikuwaje wewe ukamleta kaka yako pangoni?
Samahani, najua nimekosea, ila mimi na kakaangu tunatamani sana tuwakamate hao samaki watu. Halikuwa dhumuni langu kukudanganya. Naomba unipe nafasi nyingine moja, na kuahidi haitajirudia tena. Asante.
We binti wewe. Wacha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Kumbuka wewe ni binadamu, wale ni majini. Ipo siku watakugeuka kwa tamaa zako za mali. Kwa ushauri wangu nilikuwa naomba bora uachane na hiyo kazi.
Wanasemaga mtaka cha uvunguni sharti ainame. Mimi na kakangu tuko radhi kufanya chochote ili tupate mali. Alafu wewe unaniambia mimi hivyo kuhusu binadamu. Wewe unasimama naye nani? Si binadamu tu kama mimi.
Hayo hayakuhusu hata kama ni binadamu. Kijakazi wangu, tuondoke. Analeta kiburi.
Ngombale. Ngombale. Itakuwa yuko ndani, ngoja nikamwangalia. Odi. Odi humu ndani. Ngombale.